Ngoma ilikuwepo na ilikuwa ndo remix ya kwanza kufanywa. Sasa timing ndo ilikuwa inashindikana kutoka kwa sababu muda niliokuwa nahitaji kuachia mtu niliyefanya naye anakuweka kwa kupromise vitu ambavyo vinatakiwa viendelee vikubwa, lakini muda wa mwisho unaona muda umepita, alafu kazi inatakiwa itoke. Kwa hiyo ilifika muda ambao nataka niachie, muda uliokuwa umepita ikabidi niachie, lakini wakati nataka kuiachia sasa ndo namshirikisha mwenzangu kwa upande wa pili, lakini jibu nililopokea ndo likatokea jibu kama hilo. Kwa hiyo kitu ambacho kunifurahisha na kitu ambacho kiliniharibia timing.
Yeah.
Yaani niliwaza vitu vingi muda huo kwa kweli. Kwa hiyo nikabidi nikiache kama kilivyo, nikabidi nifanye na Whozu. Kwa hiyo ikawa kitu kama hicho.
Kwa hiyo ina maana zile conversation ambazo zimewekwa pale kwenye Instagram ni za muda mrefu, sio za sasa hivi.
Ni za muda na nilikaa kimya kwa sababu nilimwachia Mungu kama hivyo nilivyosema kwamba haya, so hilo swala nitamwachia Mungu. Kwa hiyo nilimwachia Mungu hivyo, na nahisi Mungu kanionyesha kwa upande wa pili kwamba bado tunaishi na dunia ni hii. Kwa hivyo
Shaibu, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao yawezekana hautrend sana kwa nyimbo kuzungumziwa zaidi, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao una uwezo mkubwa sana, hasa tukizungumzia kwenye performance. Hujawahi kufanya performance yote ile watu wasiamke na kuona pia kwenye movie. Wewe sio msanii mdogo kwa maana kwamba unaweza ukachukuliwa poa. Na sababu hasa ya wewe kuamua sasa kuipeleka hii kwenye Instagram baada ya ngoma hiyo kuwa imefanyika muda mrefu na hukuamua kuipotezea tu kwamba wewe una vitu vyako unavifanya, basi Rayvanny abaki naye na vitu vyake.
ndio.
Yeah.
Niliamua kuipost hiyo kwa sababu hata yeye mwenyewe nilimwambia kwamba unanifanyia mimi saa hizi hivi, nitashukuru na nitaliacha kama lilivyo, lakini Mungu wangu atakulipa.
Yeah.
Nadhani na nahisi na yeye wakati wake alikuwa anatakiwa kukifanya kitu kionekana, lakini ndio majanga yanatokea kama hayo. Kwa hiyo ni shida zinatokea kwa mtu yoyote, na nataka kusema tu kwa ukubwa kwamba yule ni mdogo wangu, kwa matusi aliyotumia alikuwa sio vizuri kwa niandikia kitu kama hicho. Angeniambia tu bro hivi na hivi, mama kakaa kimya, lakini alitumia kauli ambayo hazikunifurahisha, ambayo ni kila kikaa nikizisikia hizo kauli zinaniumiza sana, lakini dakika ya mwisho ndio hivyo, Mungu akampa majibu yake muda huu, lakini na nimalizika kwa hilo swala, lakini ndio hivyo.
Yeah. Ngoma yako imetoka mwaka jana,
Yeah, mwezi kama huu
mwezi kama huu, na imepita muda mrefu sana haukuwahi kuiposti.
na tarehe kama
Yaani hii naiona kama inakuwa ile issue ya P Mawenge na Nikki Mbishi, kwamba Nikki Mbishi alikuja kumjibu baadaye sana. Issue ilikuwa imetokea muda mrefu.
yeah,
Yaani the same pia naona wewe imekaa muda mwaka mzima haujawahi kuipost. Sasa ambacho nataka nifahamu pia sababu ni kwa nini sasa hivi.
ndio. Ndo yani sababu nilichokuwa kwa sababu sasa hivi ni kwa sababu nilichotaka kumwambia, nilichomwambia mwanzo kwamba ukimtendea mwenzio kosa usisahau kwa kuna wengine likatokea.
Yeah.
Kwa hiyo nilichomwambia ni hicho tu. Kwa hiyo hiyo ni kama vile nimemkumbusha kwamba next time wasiwafanyia hata watu wengine hivyo. Yeah. Na hiyo inakuwa kwa kila mtu, kwa sababu kuna dunia hii anayejua ni Mungu tunaelekea wapi, na wewe mwenyewe pia unatakiwa ujue unaelekea wapi.
Kumbe kutokana na
Sasa mtu anapokupotezea muda kwa kutokujua wewe timing yako ni ipi, asiona anakukosea afu bado anakukosea, ujue kila kitu ni hapa hapa, kitalipwa tu.
Okay. So kumbe issue hii ina connection ya moja kwa moja na kila ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa Rayvanny kutoka na mtoto wa P-Funk, na inaonekana kwamba ni mwanafunzi na kumekuwa kuna issue kibao zimekuwa zikiendelea, kuna connection ya hiki, ndio maana ukaamua kuipost hii kitu.
Yeah. Yeah, kwa sababu ukiangalia mimi nilipost kama kazi ambaye na yeye ni kama ni fans wangu vile vile, kwa sababu Rayvanny ukiangalia alikuwa akinifuatilia muda mrefu, sio jana wala juzi.
Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye anasikiliza nyimbo zangu muda wote, ambaye mpaka hata nikiulizia timu yake nzima ni watu ambao wananifuatilia vizuri na wananiheshimu baadhi yao, kwa sababu wanajua vitu tunavyofanya ni tofauti na baadhi yao wana vifollow ambao vinawafanyia mpaka sasa hivi wanapata pesa. Kwa hiyo nilichojaribu kumwambia kitu kama hicho kwamba hii ni dunia tu, au sio?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na vitu vingine tusifanyane hivyo, tuendelee kupendana na tuendelee kushirikiana na tufanye kazi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kumuonesha kwamba asisahau alichokifanya nyuma mpaka kimetokea hiki. Sija kama labda amefanya makusudi, kwa sababu mimi nilimtumia post ya kazi zetu, lakini kilichokuja kumponza ni aliona post ya kazi zetu, aliona ni kitu cha kijinga, Lakini alichokiona yeye cha maana kumbe ndio sio cha maana.
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo ina maana Shaibu haujamsamehe yani kwenye moyo wako Rayvanny baada ya wewe kukufanyia hicho kitu mpaka sasa.
Mimi nilishamsamehe tangia kipindi kile, ila nihitaji kumuonesha tu, kumkumbusha kwamba kuna hiki ulichokifanya nyuma inawezekana kikakuletea balaa hili, au inaweza kawa sio mimi pia, kuna mwingine pia. Kwa hiyo jinsi tunavyonungunika lazima itakuathiri tu kwa upande mwingine.
Yeah.
Yeah. Mimi kwa na Rayvanny sina ubaya wote, ila nimejaribu tu kumkumbusha. Yeah, ni hilo tu.
Kwa ina maana hiyo ngoma haikutoka na uliamua kuiacha hivyo.
Yeah, na yeye mwenyewe ndio tuiache hivyo. Mimi nikasema okay, kama umeamua kufanya hivyo, hata mimi nikusikiliza wewe, tuiache kama ilivyo, kwa sababu mimi bado na kazi nyingi kubwa tu na sikuitegemea hiyo, kwa sababu nahitaji kazi nyingine zitoke nyingi na ni kubwa tu. Japo wasikilizaji wengi hawajazigundua kazi zangu, lakini najua wengi wanazijua.
Yeah.
Hata style ya muziki ninaoimba mimi ni style ambayo, na uandishi ninaoandika mimi ni style ambayo sasa hivi Wasafi ndio wanauandika. Tangia wameanza kuusikia na sasa hivi ndio wanaanza kuutumia. Ndio maana nakwambia tangia tuongelee kipindi cha 2014 muziki wa Bongo Flava ulibadilika sana baada ya mimi kuingia katika uandishi huo.
Yeah.
Kwa hiyo uliwafunua waandishi wasanii wengi na kuona da tunaweza tukamfollow Gozo na tukatoboa vile vile. Kwa hiyo ukiangalia hata kipindi kile, tangia kipindi kile mimi sijawahi kufanya show, kwa sababu aliona huyu jamaa akiendelea kufanya show sisi hatutaonekana, ili bora vyovyote vile, yani asifanye chochote kikubwa ambaye watu watakielewa. Na mimi nakikubali, lakini na mimi nasema siku moja tu watu wataendelea kuniona na watanifollow watu kibao.
Noma sana. Basi ana noma kaka, nashukuru sana kwa time yako mwanangu.
Nashukuru pia kwa time yako bro. Thank you.
Poa poa.
All right.